Kushinda na sisi. Rais, kuja uomboleze, uende upange siku ya maendeleo. Hakuna mtu anakupa ratiba yako ya kuja kufanya maendeleo. Let him come and mourn and go.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na siasa zimesheheni pale Malava baada ya kifo cha Malulu Moses Injendi ambaye alifariki na alikuwa pia mbunge. Na of course, mpenzi mtazamaji, mazishi ya mwanasiasa lazima wanasiasa wangekuweko, kwa sababu kuna mtu husema mwalimu huzikwa na mwalimu, daktari huzikwa na daktari na hali kadhalika, maana hata pia maandiko yanasema wacheni wafu wazike wafu wao. Na sasa mpenzi mtazamaji, siasa ambazo zimekuwa pale Malava ni kwamba viongozi wa Western wamesema ya kwamba sisi hatutaki maendeleo kwa matanga. Ikiwa una program ya kuleta maendeleo, kujenga ile pengine ni barabara na hali kadhalika, tafuta siku ingine. Lakini ikiwa ni matanga, Mheshimiwa Rais, kuja uomboleze, just come mourn and go. Hiyo ndio statement ambayo mpenzi mtazamaji imeachiliwa pale Malava. Na kwa kawaida mpenzi mtazamaji, japokuwa kuna kusema hivyo, siasa lazima zinafanyika kwa matanga kwa sababu viongozi hawa wako. Na kingine ambacho wameweza kuguzia ni kwamba swala la Wetangula kuondolewa kama spika. Na mpenzi mtazamaji, nitakuwekea video hiyo hapa uweze kuitazama vizuri sana, lakini sijui mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Je, kuna issue ya kukataza siasa? Kwa sababu kuna mchungaji pia ambaye amekataa ama amezima microphone pale ambapo wanasiasa walikuwa wanapiga siasa. Na je, mpenzi mtazamaji, unafikiria matanga yanafaa kutumika na wanasiasa kwa sababu that is their career? Kwa nini wanafaa kuzuiliwa wasipige siasa? Na siasa ni career, ni sisi tunawachagua, tunawaweka pale. It is a political, hatuwezi sema ya kwamba uongozi haufai kuwa na siasa. Na mpenzi mtazamaji, ni katika eneo bunge la Malava ambapo Injendi amefariki na sharti matanga ama maombolezi na mazishi, siasa ingekuweko kwa sababu yeye ni mwanasiasa. Lakini hata kama hangekuwa mwanasiasa, katika taifa la Kenya siasa ni vigumu kucontrol. Wewe unafikiriaje mpenzi mtazamaji? Je, unafikiria siasa zinafaa kupigwa katika maeneo ya mazishi na matanga ama jinsi ambavyo viongozi wa Western wanasema pale, ikiwa ni wakati wa kumourn, rais kuja umourn, usikuje utuahidie barabara, hatutaki ukuje utuahidie mahospitali, tunataka tu ukuje kwa sababu ni rafiki yako. Omboleza, mzike rafiki yako, kisha enda nyumbani, kisha upange siku ya maendeleo ama ufanye maendeleo kabla mtu hajafa, kwa sababu pia kuna uwezekano huo ya kwamba badala ya kungoja mtu afe ndio ukuje utuletee maendeleo, unaweza fanya in advance. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Lakini kabla sijakuwekea hiyo video, mimi hukukumbusha unatupiga support, una subscribe, una share, una comment, alafu tunaendelea kugrow kwa sababu bila wewe hatuwezi tukagrow. Kwa hivyo chukua simu yako pia udial star 802 hash, account 845124, star 802 hash, account 845124, una subscribe, una comment na una share, alafu unatutupia kakitu, tunaendelea ku create better video and quality video. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV.
Tatu peke yake. Ya kwanza, rais ametufanyia heshima kwa sababu ya urafiki yake na Malulu, anakuja kushinda na sisi. Rais, kuja uomboleze, uende upange siku ya maendeleo. Hakuna mtu anakupa ratiba yako ya kuja kufanya maendeleo. Let him come and mourn and go. Number two, la pili, ukiona samaki anatoka kwa maji anakuambia ya kwamba crocodile ni mgonjwa, kweli ni mgonjwa. Sisi katika bunge ndio tunapiga kura. Hakuna mswada wowote kwa bunge ile inasema tutoe speaker. I can confirm to you. Hakuna mswada katika bunge yoyote ile inasema tutoe speaker wa bunge, Dr. Moses Masika Wetangula.
Hakuna kitu sisi tunajua na ni ukweli ni kwamba wakati huyu speaker alikuwa leader of majority kwa Senate, kuna Mluhya alimchochea yeye atoke, ndio yeye akaingia. Na huyo Mluhya si mwingine, ni kijana ametoka hapa. Asante sana.